Kwa hiyo nakubaliana na wewe kabisa kwamba ukisoma takwimu za oral ecology na registered dental hygiene, ni kweli kabisa kwamba kinywa ni mojawapo ya vitu vyenye bakteria wengi sana. Kwa hiyo hata hao bilioni 1 tu ni wachache, kwa sababu kwa mtu ambaye hasafishi kinywa chake vizuri ana uwezo kuwa na mpaka zaidi ya bakteria bilioni 20 kwa wakati mmoja. Na hizi takwimu zinasema kwamba bakteria wamekuwa wakizaliana au kuongezeka kila baada ya masaa 5, na kwa hiyo kwa masaa 24 unaweza kuwapata mpaka zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo inategemea katika hawa watu wame exchange au wanaonyonyana ulimi wame exchange hawa bakteria wakiwa katika hali gani. Lakini hata kama umesafisha kinywa vizuri kiasi gani, bado kuna remaining ya bakteria ambao wanakuwepo kati ya space za jino kwa jino. Kwa hiyo ni infection, na hii inaweza kuchangia kuleta na magonjwa mengine ya kinywa. Sasa bakteria wanapohama eneo moja kwenda jingine wanaweza kuleta madhara. Hii haimaanishi kwamba ndio kiasi hicho tu, hapana. Lakini hao peke yake, kwa mtu mfano ambaye hapigi mswaki vizuri, anaweza kuwa na takribani zaidi ya bakteria mpaka bilioni 20 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na hawa bakteria wamekuwa wakizaliana ndani ya masaa 5, unaweza kukuta wanazaliana zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mpaka na takriban bilioni 100 ya bakteria kama mtu atakuwa hapigi mswaki vizuri. Kwa hiyo hao wanaofanya hiyo kukisiana au kunyonyana ulimi na vitu kama hivyo, inategemea na oral hygiene za kwao pia. Kama mtu ana low oral hygiene, ndivyo atakavyokuwa na contamination au transmission ya hao bakteria kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.